Okay.
Hey, mambo.
Fresh vipi?
Ah, kwako.
Naona hapa tunaenda vizuri hapo, unanipata vizuri.
Eh, naona leo nimekuja na twende kilioni leo.
Yeah.
Za masiku. Moni.
Oh, za kwako ko hayo.
Ah, huku poa bwana, chovu tu. Naona hapa usingizi tele tele.
Ndio maisha lakini. Unajua, get rich or die trying.
Eh, na kweli. Eh, naambiwa nyewe pesa jamani, kitende kilioni. Asante.
Simple, classy, confidence inaonyesha uzuri asilia.
Aha. So kila siku tunang'ania mawigi mawigi tu.
Umeona eh?
Eh. Karibuni jamani wote.
Naona duka nalotembea yuko hapo.
Duka la kumekucha huko. Karibuni, leo niko na kaka Ernest, siku nyingi hatujapiga story. Kwa hiyo ndo tuko hapa tupige pige story kabla tujaenda kulala. Mimi naenda karibia kulala nikalale, kesho niende kazini, then tutatafuta tena siku nyingine tupige story zaidi, manake muda tunakimbiana schedule.
Yeah, unavyosema kesho kwenda kazini ulinidokeza kwamba utakuwa unafanya kazi kama double shift, si ndio hivyo?
Yeah. Yani kesho ndo leo tayari, manake after meeting tayari huku, yeah.
Yeah. Katika hiyo hapo sasa, kama ungekuwa Bongo ungekuwa unapiga masaa kama hayo hayo,
Si Bongo, I don't know kama Bongo kuna watu wana nani USA. I don't know, sijui kusema kweli. Ah, huku tena saa nyingine tunakuwaga kama vichaa, tukisikia unataka pesa unapiga dabu.
na ukizingatia wewe Mchaga tena.
Eh. Kesho leo unapiga dabo, Jumapili naenda kupiga 12 hours. Jana Alhamisi usiku nili 7p to 7a, asubuhi nikaingia klasi sababu kuna kazi na nini ya kufanya mental hospital nimepata kwa na kutrain jinsi ya kama vile mtu anataka kukupiga akitaka kuattack jinsi ya kujidefend. So nikaingia asubuhi saa 3 mpaka saa 8, then saa 8 saa nikaja nikasema ngoja nilale kidogo, then nikatoka zangu zingine, nikawa kwa usingizi tele tele.
Yeah, kweli.
Eh,
Ela ukiipata una deserve huwa unavyoenda vacation.
na kweli na next weekend I'm going somewhere.
Umeona?
Yeah.
Nikwambie chakula nitachokula Jumamosi ijayo.
Huh?
Sio Jumamosi ile inakuja.
Yeah, na nitaondoka Alhamisi, tunaenda Florida.
Yes.
Tuna tarehe 26.
Alhamisi tarehe 6 wewe unaondoka hapo unavyoenda Florida, mimi nitakuwa niko angani kwenda kula ugali, utumbo, ndio chakula cha kwanza, na matembele na juisi ya maembe.
Ah, ah, utuletee matembele ukirudi na dagaa za Alex.
Nitaangalia sijui akinibadi pale airport, ila naweza nazo ya sababu zile ni muhimu
Yeah, manake nakuwaga
ya. Kwa hiyo nitakuwepo huko kwa muda kadhaa, nitaonyesha video kama sina akili nzuri. Kwa hiyo nimeshaandaa, nitaondoka na background yangu, nikienda live nitajua niko hapa hapa.
uko busy. Yes, na Mama Brian, mambo. Ehe, vipi za masiku siku nini za kupoteana?
Tupo tu tunapambana hapa katikati, tunaendelea kukoma koma. Yeah, mimi sifanyi double shift kama wewe, kazi yangu haina double shift, ila nikasema kwamba badala ya kutafuta kazi nyingine ya kuongezele pale, kwa ule muda mimi nimeuinvest kwenye YouTube.
Ah. Kwa sababu Swahili, you wanna speak English?
Kwa hiyo
Alafu kuna wengine waongee Kiswahili. Yeah. Yeah.
ndio sasa oh.
Kwa hiyo nafasi unachukua kama mwaka jana. Mwaka jana kulikuwa na masaa, lakini mwaka huu kidogo kuwapungua, lakini sasa hivi naona masaa yanaanza kuja tena, manake watu wanaanza kukimbia kimbia kufanya kazi. Kwa hiyo sisi ambao tuna pick up masaa sasa.
Yeah, okay. Ya, kwa hiyo mimi nikasema kwa unani hapo kwa nimetumia kwamba on the side ni komae na nani na YouTube.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba 5 years to come niwe full time YouTuber.
Hi from Swaziland. He said he only speak English and Zulu. He doesn't speak Swahili. I guess we're gonna have to. You know what? Sunday. Is it Sunday or Monday? Maybe we'll do another one for English.
So it will be, if you do Monday night, it will be Tuesday.
Oh, itakuwa kule Tuesday.
It will be Tuesday morning.
Maybe Sunday. We'll check. Maybe Sunday night nikitoka kazini sisi I'm gonna only do 12. So maybe I have some.
So if we do Sunday night or Sunday evening, whatever, Sunday night to be Monday.
Yeah, Monday morning. So Monday I think I'll take a day off.
Yeah.
Yeah. Eh.
Swaziland is the land of most beautiful people over there too. Yeah.
Oh, it is.
See, now they call it Eswatini.
So what?
Eswatini.
Eh, wow.
It's from King Mswati, right?
Oh, okay.
Yeah. So it's Swaziland, but they changed the name, but still they use it. For many people use it, Swaziland, but his official name now is Eswatini.
Oh, okay.
Yeah.
Yes. Watch. Don't forget to go to YouTube too. There's a lot of videos there. That, yes.
Yes, the king changed the name. Yeah.
Wow.
I don't know what I mean. I haven't. I just passed one time South Africa. Sija kupita Swaziland au hizo nchi za Southern. Yeah.
Okay. Okay, what time is in Missouri now? Kuna mtu ameuliza hapo.
Sasa hivi ni saa 6 kamili usiku. Nyie mko Eastern, East kwa Central.
Saa 7 kamili sasa hivi ya usiku.
Yeah. Tuna tofauti ya saa 1.
One hour. Okay. Sisi tumetangulia. Kumbe wewe bado huko nani?
Ah, ila leo nitakupa macho possible mpaka saa 10 usiku, 11.
Unafanya nini?
Si ndio na rekodi tu, ni kwamba naweza kurekodi videos za nani?
Lakini kweli kipindi hichi ndo unakuwa sometimes unakuwa wengine wanakuwa more active usiku.
Wanavyoenda kulala kwa yani kwa kumetulia, hakuna fujo ya watoto kupita juu. Sasa mimi ofisi yangu kwenye basement. Kwa wakaweza kutembea tembea huko au mara umepiga na unafahamu watoto wa hivyo wanavyotaka attention. Kwa hiyo mtu amegonga mlango, wanataka kitu fulani.
Eh, kweli, ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo the best way ni kwamba mchana inakuwa ni ngumu kurekodi mara kwa unless otherwise rekodi mchana na kwa mmoja tu Faustina.
Network.
Yeah.
Okay, that's cool. Okay, wakati umelala sasa hizi.
Uh-oh.
Aha, vipi mambo mengine?
Ni network tena. Yeah.
Nafanya hivi nazunguka sijui.
Yeah. Ilitokea nani lini hapa? Jumatatu nilikuwa kwenye one meeting saa 12 asubuhi kwa sababu tulikuwa tuna meeting na watu wa East Africa. Katikati ya meeting, alafu ndio nimeweza kuongea, umeme ukatika kwa dakika 2. Yani nyumba nzima ikaenda off kwa dakika 2. Nilivyorudi kwa wiki nzima hii hapa kumekuwa kuna tatizo la internet kiasi fulani. Nadhani ilitokea kama mji mzima inawezekana.
Or something power issue maybe.
Yeah, kwa hiyo nadhani ile system ya internet haijarudi katika normal situation.
Yeah. Alright.
Haya. Sasa usianze kuniuliza maswali wewe au mimi niweze kupiga maswali.
Oh, uliza tu. Uliza tu.
Mimi swali nataka kuulize la haraka haraka. Obvious kwa watu ambao wameshafuatilia kipindi cha nyuma tumeshakuwa tunauliza Bahama, sio tumeshaulizana mara kwa mara kipindi fulani, lakini it's not bad kurepeat baadhi ya maswali watu wengine waweze kujua inavyoendelea. Mtu akikuuliza kwamba utofauti gani unauona wewe uliopo kati ya Marekani na Tanzania tulipotokea, wewe unaona mazuri, yani achilia mambo ya siasa, achilia kwa ujumla tu lifestyle, changamoto, is it worth it to be here, vitu vya namna ile pale versus kuwepo Tanzania, unakula zako ugali huu bongo kama New York, unapiga udaku kidogo ya kwa suna. Wewe unaonaje, unazungumziaje katika comparison ya hivi vitu viwili?
Ah, mimi naona kwanza kwenye opportunities like za shule, za kazi, za maisha, naona kama Marekani ziko nyingi zaidi ya Tanzania. Kama mfano hivi imagine like you know what, I need extra money, ngoja nipige kazini niombe nifanye double shift. I don't know kama Tanzania vitu kama hivyo vipo.
Unapiga rushwa, unakuwa traffic.
Au Unasema kwamba niwe na kazi mbili, kazi tatu, na no, leo naenda huku, kesho naenda kule, yeah. Alafu saa nyingine na like now wana offer bonuses. I don't, sidhani kama Tanzania ipo hiyo. Kwa hiyo hizo is one of the advantage ya kuwa huku. Then kwenye education nazo naona education yao kidogo ni kubwa. That's how I feel is higher, tofauti na mkombea za huko kwetu. Kuna vitu vingine Tanzania naona kama vile hawazitake serious or something, I don't know, but education huku ni kuanzia hata shule ya msingi mpaka na naona kama vile ni kubwa. Kwa hiyo at least hiyo tofauti. And kwa Tanzania kitu ambacho naona kama ni afadhali kuliko chakula.
Yeah.
Kwa Tanzania bwana, da na vimisi vyakula vya Tanzania, yani mostly natural and stuff like organic ni, lakini huko ambapo huko
Wewe si umemwona Patricia ameenda Tanzania amechanganyikiwa.
nani
Patricia anaamka na kula miogo, akija mchana amegonga ugali, jioni amekula maandazi.
kitu fresh chicha gani yani hiyo ndo afadhali at least. Yani alafu vile vile nyumbani unakuwa kule familia ipo, kama mambo ya labda machao kiao. Sasa hivi nataka kuna sababu fulani mtu akuniangalizia mtoto wangu, unachukua, unasema, "Oh, maybe nataka kwenda vacation," unamchukua mwanao unampeleka kwa nani, kwa ndugu yako. Kwa hiyo vitu kama hivyo navyo tunavimisi. Then sometimes I wish, sometimes, hey, why you don't have another child? Sometimes like mambo ya child care yani.
Na upande wa chakula, kwa chile vyakula ambavyo tumevizoea sisi kama sisi, ila ishu kubwa ya matunda na mboga za majani we are taking for granted tuwepo kule jamani,
Yeah. Huku ukisema mfano unataka kununua mchicha, spinach zile organic, container dogo tu hivi $6. Ukija kuli nani ukilani ni yani kitonge viwili tu chakula kimesha nani. Maziwa ya organic dola na naga do galoni $6 I think galoni. Wiki tu kijana kiumbe kashamaliza kama kindama.
unaona?
Samaki, unaona mwenyewe unajua samaki, bei za samaki.
Yeah.
Yaani kwa vyakula kusema kweli nyumbani na vimisi aisee. Yaani ifikaga nyumbani waga nasema, yaani asubuhi kiamka, okay nipelekeni, nasema nipelekeni kanu mandazi, si kanu chapati. Sasa nimeenda nyumbani na Daidina. Mbona ni vyakula vingi hivyo? Hebu niache. Kaondoka hapa mimi sivipati tena, na ndo mandazi, chapati, si vitumbua. Daidina kaambia hebu niache tu, niacheni. Kija huku ndo hamna, hata kama vikiwepo, yani it's not the same. It's not the same. Na kweli kama unavyosema we take it for granted, dagaa, sio ile gani, hakuna huku. Ukisema utafuta labda
Mimi nakwambia kwamba Tanzania mtu anaweza akasema kwamba mbona mimi sitaki kuona kunywa chai nikawa na kunywa fresh juice au smoothie in the breakfast au lunch kila siku unaweza. Hapo kusifanye hivyo kwa mwezi dola 1,000 kwa matunda tu.
very cost ya cost ya chakula ni kubwa sana. Especially chakula kizuri.
Yeah.
Maana kama maziwa organic, nyama zile ambazo unajua hazina hormones na nini, ni expensive kusema kweli. Very expensive. Kwa hiyo tunavimisi hivyo vitu.
Related to that, ikifika kwa muda labda down the road, Alex ameshakuwa mkubwa, ameshakuwa college, anaenda kumaliza na maisha yake, utaendelea kukaa hapa, utaenda kustafia kupumzika motherland?
Sijui kusema kweli, I don't know. I don't know. Kwa sababu labda let me say labda umepata mwenzako. Sasa hapo uliza utaenda kukaa kwenu, utaenda wapi? Itategemea. Au labda nikiwa mwenyewe. Nikiwa mwenyewe most likely kama kwenda nyumbani labda nitananiwa. Nitakuwa na nyumba kule, alafu nitakuwa naenda kutembea mara kwa mara kwa sababu
Kwa kipindi cha winter unaenda kule. Sawa?
ifika winter. Kwa hiyo I think hiyo ndo naniwa. Kupatia maisha mazuri ni mkubwa, but kwa nini swala la upweke huwa linawaumiza wengi? Upweke ya wenyewe, kwa sababu mtu umekuwa kwenu, umezoea kila mtu kuwaona nini, alafu unakuja huku Marekani. Kama sasa hivi mimi imagine nimeshakaa hapa hii nyumba 10 years. The only neighbor nayemjua kwa jamaa mmoja mzungu kwa huku chini. Akiona huyo ndo hata simjui jina lake, naijua sura tu. Yaani watu hatujuani. Sasa huo ni upweke nao.
Alafu ni kwamba sisi tumezaliwa na tumekulia ile kacha yetu, umeenda kwa jirani, umekutana na mtu kwenye basi za kupiga stori za siasa, za dini, za michezo, umekutana na mtu, umesikia kile kituko kile cha nani, Au umesikia wimbo fulani wa Harmonize au Alikiba au Diamond, yaani hata mjuani majina kwenye basi unapiga sio kama ndugu.
Jirani. So, unaweza
Unafika hapa uwezo wa house girl huna, kacha kila mtu ameshinda ndani. Unaona? Mfano kama hii wiki nzima kuanzia Jumapili ile iliyopita ndio nilitoka, kwa sababu kuna mtu tulikuwa tunamwaga mtoto wa ndugu yetu mmoja, alikuwa anaenda nani junior college, jimbo lingine.
watoto.
Kwa hiyo kutoka siku ile pale mpaka leo hii nimetoka mara moja, yani kutoka nje ya nyumba yangu, na yenyewe sababu nilikuwa napeleka kila shule kwa niaba ya ile nani ile school night kwa watoto, kwa sababu wanafungua Jumatatu. Apart from that, kwenda pale na kurudi, wiki nzima nimeshinda ndani.
Yaani unashinda ndani tu, wakati Bongo unaweza ukatoka kusema ngoja niende kijiweni hapo, ngoja nitoke kidogo ninyoshe miguu, lakini hapa ni mosi unakaa ndani tu. Yaani sisi tunakuwa tumekaa ndani mpaka saa ingine naambia Alice inuka, no, let's go, let's go. Ah, sitaki, ama tukatembee, tunatoka hapo mlima tukazimbazi. Yaani tupo tupo tu, yaani kama vile kuna upweke fulani for real though. Kama alivyosema huyo, kuna upweke fulani. Wakati nyumbani mtoto jirani anaweza kuja wakamchukua akaondoka kucheza, lakini hapa huwezi kumwachia tu mtoto huru ukamwachia akacheze nje. Utakuja kuibwa huko. Yeah, huwezi kumwachia tu mtoto. Yaani akisema nataka, naambia ah, fungua mlango, lazima nikuone ulipo. Yaani kuna upweke fulani hivi. Kuna upweke kusema kweli. Kama mimi hapa, let me say, I don't even remember mara ya sana. Yeah, kwa hapa kwetu yani Mbongo au nani, yani hakuna yani, ile mambo ya kama zamani sijui kuona naona hakuna, kila mtu yuko busy na maisha yake. Kwa hiyo ni kuonana na mwenzako yani da kazi kweli yani. Kwa hiyo kuna upweke fulani mtu unamisi nyumbani. Yani hicho ngoja na misi sasa. Naambia ningekuwa na uwezo kila nikitaka kwenda nyumbani naenda tu, naenda tu, naenda tu. Lakini na vile vile siwezi sababu mtoto yuko shuleni, huwezi kuondoka tu ukajinyukia ukaenda. Kama wewe unavyoondoka sasa hivi, mimi siwezi. Kwa sababu zako nyumbani, sasa mwenyewe naondoka. Lakini mimi siwezi kuondoka nikasema nimwache mtoto nyumbani. Bado hajakuwa mkubwa yani. Kuna nini?
Exactly.
College labda huko ndo nitakuwa na uhuru. Yeah.
Okay. Yeah, ni kupambana hivyo hivyo kibishi. Ile ndo naambia watu kwamba japo hizi changamoto tunaziona kama za upweke, changamoto za namna hii hapa, still unakuja kuangalia the bigger picture kwamba kwa nini nilikuja hapa. Unaona, kwa sababu Tanzania kuna changamoto zake zenyewe, lakini tunaangalia kwamba bigger picture yako ni nini, kwamba what do you want to accomplish kwako na kwa mtoto.
Na kwa mtoto.
Unaona? Kwa sababu unaweza wewe mwenyewe huoni faida tena kuwepo hapa, nimeshamalisha nilikuwa nataka ile pale, lakini how naweza kumwandaa mtoto wangu azidi kufika katika hatua ambayo nafikiria kwamba hawezi kufika nzuri zaidi. Kuna hizo sababu zinginezo ambazo zinakufanya wewe uweze kuendelea kupambana kibishi.
Kweli, yeah, kama mimi mfano ningekuwa Bongo sasa hivi, I don't know, sijui kusema kwa sababu how do I know ningekuwa na maisha gani mpaka hapa nilipo? Let me say as a single mom, ningekuwa single mother Bongo. Da, naonekana kibibi sasa hivi.
Sasa hivi
Sidhani tena,
kwanza ungekuwa uko kidimbwi hii weekend.
sijui ningekuwa na maisha gani, lakini hapa at least Marekani ipo as a single mom, unajua mwenyewe unataka kupambana, unapambana na kweli, unapambana kweli, na mwenyewe unajikuta at least maisha yako yanabadilika, maisha ya mtoto wako yanabadilika. Kwa hiyo yeah, hiyo ni opportunity nzuri sana kweli, hiyo ndio advantage naiona.
Po anakuambia kwamba rudini nyumbani kumenoga huko. Bongo raha.
Sasa hivi walipe nini umeme na nini? Wanalipa kodi ya nyumba kwenye
Wanapigwa tozo ya Tigo Pesa, M-Pesa, ya umeme wa Ruku. Unaambiwa sasa hivi itapigwa mpaka ndani ya kupandisha majini, kodi ya kupandisha majini.
Somebody say he wants to come here in America. I think he wants to know what's the procedure. Go to our YouTube channel, especially your, you will see a lot of stuff that he's explaining how to get here, how to get visa, and all that stuff. Somebody say hello Boniface.
Alafu watu wengi huwa wananiconfuse, huwa sijui kwa napenda kunitaga middle name yangu. Sijui kwa nini.
Bana hiyo zoea hiyo Boniface. Then baadaye sijui ikawaje na yule okay Ernest. I'm like nisije nikachanganya kuna Ernest mwingine namjua.
Yeah.
Unaweza ukatuma agizo ukajikuta unapeleka kwa mtu sio. Inachanganya kweli yani. Lakini Boniface ina nani na nani? Eti Boniface. Boniface, right? How do you say?
Boniface, Boniface.
Boniface. Oh.
Yeah.
Blessing, beloved.
Yeah.
Hey.
Kurudi Bongo, yeah, ndio maana kwamba kwanza inategemea yani kwamba unataka kuaccomplish nini.
This, uh-huh. Hi.
Mimi
Wanna talk with Chichi. I think she's a Kenyan. She just started her YouTube channel, if I'm not mistaken. I saw alimweka kwenye nani Mrembo Lili.
Mwambie ni cheki DM.
Okay. Check with
Tumpe changamoto on how to excel in the world of YouTube.
yes. Yeah. Ukanani akakupromote kidogo. Talk with Chichi. Check with Boniface. Boniface. Ernest.
Naona ngoi mwingine amejoin.
Nani huyo tena? Oh, naona hapa Elimu Ngoi.
Si uko wenu?
Wow, hi Mangoi. Asubuhi, habari za asubuhi jamani, huko wenzetu ndo wanaamka huko. Yeah.
Ya, huko ndio ameamka.
So, vipi?
Sisi unasema
Kuna kipindi ulikuwa unasema unataka kuna nini kuminterview hivi was Nandi na Nenga, ulishapata?
bado wako busy. Inabidi kufanya connection nao, especially na kwenda Tanzania sasa hivi.
Bado. Oh, yeah. Kama watapatikana maana
Wakigoma nagonga, naenda nagonga mlango. Mbona ujibu DM yangu bwana?
ya message siku nyingi nakutafuta sikupati. Yeah.
Anakuambia tuweza tunalipa, si tunajenga nchi yetu jamani. Hata huko US kodi zinalipwa kuliko hata kubongo. Jipangeni mrudi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nalipa kodi Marekani, alafu narudishiwa change kwanza. Tax return.
Maana kwa naona inaenda wapi?
Alafu nina watoto watatu, kila mwezi nagongwa dola 850 na serikali kwenye kodi yangu. Sasa
Kodi ya ndio. Hiyo ni kodi ya nyumba unamaanisha nini? Oh yeah, ya nyumba si ndio?
no tax nani child tax credit.
Ah, unamaanisha za watoto.
Si kodi lakini unalipa kodi lakini unarudishia change.
Unazikusanya sasa hivi.
Inabidi tuongeze tu.
Mimi sijaipata hiyo.
Sasa unaambia tukifyatua watu
Mhm.
kuna tax return, lakini hata unalipa kodi unaiona inavyokwenda. Sio unalipa kodi alafu yeah.
Kwa huku unaiona inaenda wapi? Kama hivyo at the end of the year wenye watoto mnarudishiwa pesa. Mimi mwaka jana, mwaka huu nimepata dola elfu ngapi? Sije nikasema. Nimepata nzuri. Mpaka mwenyewe nimeshangaa. Jamaa huyo taxi amenite
Kwa hiyo mfano yani sasa hivi yani tuchukulie kwamba ukisema opt out ile kwamba kutoa ile kila mwezi, ukisema kwamba uchukue ile unavyofile tax, kwa mfano mtoto chini ya miaka 6 maana ni 3,600. Kwa watoto wawili Benedict na Claire na Faustina, hiyo ni 7,200. Unajumlisha na Benedict dola 3,000, unagonga karibia 10,000.
Yani taxi huku taxi
Serikali inalipa milioni 24, milioni 25. Nitalipa kodi tu mimi.
hapo wewe umelipa kodi alafu mwisho wa mwaka unarudishiwa. Ache tubaki jamani. Ache tubaki kwa sababu huyu amesema you are so easy and very friendly, education, engaging interaction. Thank you, you're welcome. Maybe one day you and me will do a collab. Sababu I think she's a lawyer. Maybe I can ask her some questions.
Yeah.
Umesikia huyo? Mhm.
Na huwa naambia watu, ukiwa YouTuber, ukiwa Afrika content creator, you have so much topics, you have so much to talk kulikoni hapa. Mimi kama tunavyozungumza hapa tunashinda humu ndani, mimi yani kwamba ni ndani ya chumba hiki hapa, I have to make all my videos. Ila ukiwa Tanzania, uko Kenya, uko Uganda, ukitoka nje unakutana na nini, unafanya kazi bao, unaweza kumhoji.
Yeah. Ah,
Unaweza kumhoji fundi viatu, unaweza kumhoji mwanafunzi, unaenda chura hoji.
kamuoa
Yeah.
boda boda, vitu vingi vya kunani huko sema kwa iko Tanzania viko vitu ukienda pia ni
Yeah. Haya, ukisema muhoji unaweza kusema ngoja nimhoji doctor, nimhoji mwalimu. Mimi hapa doctor nitampata wapi mpaka ufanye appointment umpate? Wakati bongo doctor unaweza bwana tena basi mbande kununulia bia mbili.
ya kwa kitu wa bongo ya hizi bongo ni
Yeah, kwa hiyo kuna advantage kubwa sana kuwepo huko. Nitakuwepo kama mwezi mmoja Tanzania, lakini huo mwezi mmoja na mpango kurekodi videos kati moja.
ya, Kwa unaenda kwa ajili ya nini Tanzania? Videos au yako mengine?
No, moja kuna kakangu anaumwa.
Oh yeah, I think niliambia.
Yeah, lakini at the same time atachukua hiyo muda vile vile kurekodi na videos kwa sababu bado tuna work from home. Kwa hiyo itanisaidia, I mean, haijalishi niko wapi.
Yeah.
Kwa hiyo ratiba yangu nitakuwa ninavyoipanga, kuna masaa siku zingine nitakuwa nafanya kazi during the day, lakini mara kwa mara nitakuwa nafanya kazi kuanzia saa 7 saa 10 jioni mpaka saa 6 usiku au mpaka saa 4 usiku mara kwa mara, yani kucorrespond na masaa ya Marekani.
Usingizi unaanza kugonga.
Yeah, na bado nitakuwa uamke mapema. Yeah.
I know. Jalala leo, yani jana, sijui ndio sema jana juzi, na mimi tamaa yangu ya pesa ikaa. Nimeenda kazini nikasema I'll do it. Nikanywa kafi yangu mwenyewe kombe moja, nikasema I'll be okay. Kafika saa 7 saa 8 yani nimekaa nimechoka, usingizi na alafu baridi, nimevaa koti alafu usingizi, nikasema nikaambia nani yangu I'll be back, I'm going jambo saa 1:30 nakuja kushtuka, nikarudi mbio, lakini nikarudi na nguvu mpya.
Kwa wanasema kwamba huku watoto wanasoma bure, vipi nao elimu wanasoma bure, wanasoma elimu gani bure hiyo? Acha wewe, mambo ya ajabu hayo wewe.
Huyo anaongelea bongo,
Elimu ya bongo au wanamaanisha elimu ya wapi?
sijui anaongelea bongo.
Anazungumzia ya bongo, elimu bure, elimu bure iko wapi wewe?
Sasa barabara zimeimarishwa, kodi tukate tu. Huyo ukija Ulaya ndo utajua kweli ni kazi ya kodi. Kama hapa sasa hivi nani yangu hapa kutoka nilivyoenda kwenye nani kazi yangu ambayo nilikuwa nafanya zamani. Ukiingia barabara zinatanuliwa.
Yeah.
Barabara I think sisi Ohio highway zetu za huku nyingi ni two lanes. Sasa hivi 4, one side the other side. Huko Cleveland 5, yani 5 6 I think. Yani ndio unaona kazi kodi sasa, unaona makweli kodi kazi na mashule vile vile, japokuwa kuna shule zingine huku za wanasema kwenye hood huko ziko tofauti, lakini bado elimu yetu ni bora ise.
Ya, unaona kasi, yani ni kwamba yani kwamba katika upande wa elimu hiyo hiyo acheni jamani. Kuna ni kama wazee bwana, ligi ya Tanzania ya mpira Simba na Yanga ni kama Premier League, ndio tunachokizungumza hicho.
Hiyo elimu ya bongo ya bure hiyo, I'm not sure.
Yeah.
Kwanza kwa bure au kwani kwa watu tunalipa au
Wapi nani?
Tanzania? Si ilikuwa bure kutoka zamani au?
Ilikuwa bure kipindi cha Nyerere ambayo ilikuwa ni nzuri, sio bure ya sasa hivi. Baadaye ikaja kwanza kulipalipa ile shilingi 20,000, 40,000, sasa hivi imerudi bure, ambayo still mtu yote yule pale ambaye ana mtoto na unataka mtoto afanikiwe vizuri na hela hela, huwezi kumpeleka kwenye elimu za bure, especially shule za kata. Obvious, tuwe wa kweli.
Hata ya bure na nini naona kidogo.
Kwa sababu ni kwamba kwa sababu idadi ya wanafunzi ni wangapi? Hapa kuna idadi ya wanafunzi, hapa ni shule ya bure, idadi ya wanafunzi darasa zima lizidi wanafunzi 15. Unaona kuna tofauti wa namna ile pale, wanafunzi 20 wakiwa ndio wengi za darasa zima.
Yeah. Yaani ile attention mwalimu anakuwa ni ana pay focus na kusaidia watoto inakuwa sio nzuri, kwa sababu ukiwa na darasa kubwa yani ni hard to manage, tofauti na mtu akiwa na darasa small number of children.
Ndio hivyo yani.
Eti elimu bure hakuna majengo, exactly. Elimu bure hata bado nani, elimu bure kweli si mateso tu. Hata mtu mwenyewe anavyoenda shule nini kwa hayuko comfortable, hawezi kusikiliza vizuri kitu kikaingia, sababu mtu hayuko comfortable, mvua inanyesha anasoma bado chini, hamna. Kwa hiyo elimu bure ni da ndio hivyo tena, lakini ndo wanajitahidi, labda everything ina mwanzo wake, so tutaona labda mwenyewe ikawa bora, kuna kitu nalenga ya kufanya ionekane bora, so we'll see.
Yeah.
Lakini kwa nyingi jamani,
Yeah, mbeleni itarekebika kidogo labda.
mimi naona labda wangefanya taratibu, yaani lakini ghafla ghafla mara sijui matozo simu mara hapana. Hiyo afu nijue sijaielewa hiyo, anasema kama luku unalipia kodi, unajua sijaelewa bado.
Yeah.
Wanamaanisha nini yani? Kama mtu unalipia luku, luku si umeme, umeme kwa njia ya simu, ina maana unalipia vipi?
Yeah.
Yani sijaelewa.
Yaani ni kwamba utalipa kodi kwa kupitia kama unavyonunua umeme. Kwanza kwenye umeme wenyewe kuna kodi, lakini kuna kodi zingine kama za manyumba utalipa baadaye kwanza kwenda kupanga foleni kwa wameipata nadhani na TANESCO katika the same format au katika same paying system, kupunguza foleni watu kwenda kwenye nadhani na yenyewe au wanakata juu kwa juu huko huko.
So inamaanisha bado nalipia kodi ya hiyo nyumba nilopangisha, ina maana ndio maanisha hivyo.
Kila mtu kuna property tax ambayo hata hapa ipo. Ukiwa na nyumba, kiwanja, unalipia kodi.
Kama mimi sio nyumba yangu. Tunasema kama mimi mfano mimi nimekaa nyumba napanga, lakini
Kama umepanga ulipi wako.
ni wanaolipi wenye.
Mwenye nyumba ndio anabidi ya mwenye nyumba. Sasa ukija kuangalia, ukiondoa Dar es Salaam, mikoani watu wengi kuwa na nyumba ni kitu cha kawaida.
Yaani vijengo mzee.
Unaona, hawajalishi nyumba ya udongo iwe ya kitofali, ni difference ni amount ni kiasi gani versus amount nyingine.
Unasikia elimu bure, madarasa bado hayako kimiundo mbinu. Ukienda shule unabeba fundi ujenzi, hakuna kitu kweli. Like naona ni mateso, japokuwa watu wanakada hizo kodi za nini na nini, but so far bado they need to do better.
Ndio hivyo mbeleni labda.
Yeah.
Yanasema kwamba kodi za majengo zinalipwa kwa njia ya luku. Kwa hiyo kama mpangaji ndio unalipa hiyo kodi ya jengo. Mpangaji unalipa kodi ya jengo?
Think so because kama una
Huo ukorofi huo sasa.
yes wanaikoga na luku zao. Sasa why I don't get it, why wanamfanya mpangaji
Ila bidi alipa mwenye nyumba, mimi nimepanga tu pale. Kwa sababu ile ni property tax. Mimi I don't own that property.
huyu anasema ni kama kodi ya barabara yaunganishwa pale unapoenda kuweka mafuta. Ndio kodi ya barabara. Hata kama nakuchukua mafuta ya pikipiki je?
Uzalendo.
Au sababu yao inatumia barabara. Jamani, kama ina maana kila unaponunua na nini unalipia kodi.
Hata ukinunua mafuta ya kumchomea boyfriend wako
Hey, kodi.
unalipia yeah. Na nyewe Wachaga si ndio mmeongoza kwa kuchoma watu.
Kina Neema.
Ile na wanaume wamezidi na wenyewe kukua vimeo. Watu wakichomwa inarudisha heshima kiasi fulani.
Wana au lakini elezea wanaume wengine bwana wamezidi.
Wewe umekubali kuwa kibenteni, alafu baadaye unaweza kutoa ubabe. Wanakuchoma moto tu.
Au sasa utaacha kuchomwa. Ah, kuchomwa.
Hey.
Ya, ni kweli.
Ukikubali kuwa kibenteni, kubali na masharti.
Ah, kweli. Jamani, hao watu wana maswali au? Wewe au hujamaliza maswali, maana uko unasema unauliza maswali.
Yeah. Unaweza kauliza wewe mwenyewe.
Mimi nikuulize wewe?
Si niko kwenye channel yako kwanza. Mimi nimezamia tu huko.
Oh, okay. So, changamoto za kufanya kazi nyumbani ni zipi? Maana kuna raha zake najua na pia kuna changamoto zake. Yeah.
Kufanya kazi Tanzania.
No, wewe hapa yani unafanya work at home. Si unafanya sasa hivi work at home?
Work from home.
Yeah.
Advantage kubwa ya kwanza working from home ni ile kuwa close na watoto.
Yeah.
Kuna changamoto obviously hapa na pale, lakini ni kwamba unaweza yani ile kwamba unaona mfano kama mfano Faustina endi shule whatever, yani kama tuseme kwa sama maki muda wote unakuwa nao, unaweza kana nao breakfast, ukala nao lunch, ukala nao dinner, unaona kwamba hiyo hapo ni kitu cha kwanza ambacho ni kikubwa mno. Kitu cha pili, obviously unakuwa na muda mwingi wa kusema ukipata kupumzika, ni kama kusinzia au nini, kwa sababu ukisema unaenda kazini, kama niseme ni nusu saa kutoka nyumbani mpaka kazini, kuna ile nusu saa ya kuwepo kwenye transportation, lakini kuna ile kuamka kujiandaa kama nusu saa before kabla hujaenda. Kwa hiyo una saa moja mpaka saa 1:30 preparation mpaka ufike kwenye kituo cha kazi, alafu kuna kurudi. Kwa kupiga mahesabu unaweza kujikuta kwamba an hour and a half to 2 hours umespend either kujiandaa na kwenda mpaka kufika na kurudi nyumbani. Hizo 2 hours, wakati mimi sasa hivi kutoka chumbani mpaka hapa ofisini kwangu hapa pa nyumbani nikitumia dakika nyingi sana ni dakika moja.
Dakika au unaweza kuamka tu ukapiga taulo yako kwenda zako kazini, unaingia ofisi.
Nachokifanya mimi ma-t-shirt mengi tayari. Kwa hiyo hapa ofisini nimeyaweka, yani nimeweka mengi. Kwa hiyo ukifika zako unapiga zako joho, unapiga meeting, ukimaliza unavyoweza yeah. Kwa hiyo kuna kitu kama cha namna ile pale.
Alafu gesi.
Alafu kuna hiyo kusave usafiri, ina save hasira. Kwa sababu ukiendesha gari mkutana na mtu barabara ameingia hivi na hivi asubuhi na hasira yako, tayari stress zitakuwa iko juu. Unaona? Alafu kitu kingine tena ni kwamba work from home una uwezo sasa hivi wa kuna kazi hata mbili afu unazifanya from home au moja na nusu, kwa sababu ile masaa mawili ya kupotea huku unaweza ukaanza kazi nyingine tena sehemu nyingine. Kama unaweza kufanya online, kama kufanya online nyingine ukafanya on site, na usione kama umechoka sana. Haya, Kitu kingine cha working from home ni kwamba unakuwa na nazungumzia sehemu nyingi kuna flexibility. Mfano kama mimi nachukua kwa mfano mimi kama mimi ninayofanya kuna flexibility. Sasa mimi nafanya kazi kama director wa Afrika. Kwa hiyo working hours za Tanzania au East Africa ni almost 8 hours difference. Kwa hiyo kuna siku zingine, kwa mfano juzi Alhamisi kuamkia Ijumaa nimefanya kazi mpaka yani usiku mzima nilikuwa niko mpaka saa 10 asubuhi kwa sababu kuna meetings na watu wengi.
As well.
Then nikalala kuanzia saa 10 mpaka saa 4. Unaona? Nikaingia saa 5 kamili nikaingia kwenye nani one meeting, alafu baada ya pale muda wa lunch nikarekodi video moja ya YouTube, unaona. Kwa hiyo nikafanya kitu mchele pale, then I just relaxed kwa sababu nilifanya almost nimeshafanya my full time. Then mchana nikaenda nikasinzia, unaona, nikasinzia kama masaa 3 nap, unaona. Then jioni tumekula, unakula, tumeangalia movies sijui nini. Kwa hiyo niko hapa, kuna ile flexibility ya namna ile pale, unaona. Kwa kuna vitu, kuna ile flexibility kwa mfano naweza kusema kwamba bwana, ngoja nifanye kazi masaa usiku, au nika block masaa mangapi, masaa 3 haya hapa, labda naenda kwa medical doctor wala nini, alafu nikirudi naongeza tu masaa jioni, nikamalizia assignment nataka kuifanya. Kwa kuna ile flexibility kwa upande ninauona. Tofauti kama nikienda kazini, ukitaka kutoka pale kuna medical doctor mfano appointment, lazima uchukue labda PTO, uchukue paid na kama short on part of your leave. Lakini sasa hivi leave zangu nilikuwa hapa nikisema labda naenda vacation per se, au labda kwamba naumwa, sitaki kugusa kabisa computer at all. Lakini kuna hizo advantages.
Yeah,
Haya, kwenye chakula ni kwamba nakula fresh food every single day, na sio kwamba lazima niandae kiporo cha kubeba kwenda nacho kazini.
kazini. Maana ukirudi umesha kupika kila siku.
Kwa hiyo ni kwamba naweza muda wa lunch time nachukua jama naweka kwenye grill, papa papa, nachukua mishikaki yangu mitatu mingapi, nagonga pale na maji yangu nini, siku imeenda.
Yeah, that's nice though, like for real. Yeah, that's really nice. Kwa hiyo kazi yenu yani bado hawajaamua kwamba mnarudi kazini lini?
Ilikuwa moja, ilikuwa beginning of September. Ilikuwa kuanzia summer, ilikuwa ni option kama unataka kurudi ofisini, lakini obviously katika ofisi watu zaidi ya 180 wakaenda watu wengi sana, kama 10 hivi. Kuanzia nadhani mwezi wa 9, kila department kama imepewa uhuru wao wa kuangalia program ya kurudi wanaweza kufanya vipi, lakini department nyingi ni kwamba wanaweza kusema kwamba tunaenda kazini mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki, inaona kitu kama ile pale, alafu sisi tunafanya from home. Sasa department yangu mimi tunafanya kazi na watu wa overseas, na sisi tumebase sana ni meetings, kwa hiyo kwenda ofisini is not a big deal. Kwa hiyo tumeshazoea tunasafiri sana.
Yeah, oh,
Kama tunasafiri sana, kwa hiyo kufanya kazi from home, yani uko katika nchi nyingine na masaa tofauti ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sisi kama department yetu ilikuwa tumepanga kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwakani tutakapoamua baadaye mbeleni itakuwaje, ni kwenda kazini mara moja kwa mwezi.
wow.
Lakini sasa tuanze mwezi wa 9 kila Jumanne ya kwanza ya mwezi, Delta imekuja, kwa hiyo imeondolewa ile pale kwamba tutaangalia further notice.
That's good.
Kwa hiyo hatujui ni lini, kwa hiyo I cannot complain.
Ila ni kweli. Yeah, you're like, oh, yeah, I can stay longer.
Yeah.
No. Okay. Yeah, kukaa nyumbani raha bwana. Kama mimi ningekuwa na kazi yangu nyumbani ingekuwa vizuri kweli yani. Sababu unakuwa una mtoto.
Yeah.
Kwa sababu mimi kama mfano nikiwa naenda kazini asubuhi, naondoka kabla Alex hajaondoka. Kwa huku nyuma namuacha, anajiandaa mwenyewe, anasubiri gari, anapanda basi, anaondoka. Then wakati akirudi jioni, anarudi mimi sipo. Then baadaye mimi narudi saa 1. Kwa hiyo mimi kunakuwa na gap yani. Kwa mtu sometimes una wish ungekuwa upo at least wakati anaondoka, wakati anarudi upo nini. Lakini tuombe Mungu, maybe within 2 years or whatever year, maybe that might happen. I don't have to go to work.
Yeah. Advantage kubwa ni kwamba sasa hivi ilikuwa zamani ni kwamba ilikuwa ni ngumu makampuni mengi kuwa na fully remote kazi, ila sasa hivi iwe kwenye medical, iwe kwenye wapi, kwa kuna position nyingi, kwa sababu zinasaidia makampuni at one point kwamba ile pale, kwa infrastructure tayari ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kazi nyingi kazi imeshatoka pale from day one ni 100% remote from home.
Zipo hizo kazi
Kwa hiyo tunaziona hizo kazi zitakuwa ni nyingi zaidi tunazidi kwenda mbeleni.
kweli. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kuna hizo advantage tutazidi kuziona tuone tutakavyoenda, lakini so far I cannot complain about it and I'm enjoying Yeah.
Alex yuko grade 8, 8, ameingia darasa la nane. Kwa hiyo ndo wanasema senior, no, middle school. Kwa hiyo mwaka huu
Nani middle school.
ya mwezi wa nane mwaka ujao ndo anaingia high school, ambayo ndo form 1, form 2, form 3, form 4. Kwa hiyo ndio,
Sa ile yeah, ile the last 4 years.
yeah, si ndio form 1, form 2, form 3, form 4, si ndio? Yeah, it is. Kwa sababu hapa Bongo tunaga la kwanza mpaka kwenda mpaka la nane.
Sasa bongo yani kwa Kikenya yes, form 1 mpaka form 4. Kwa kibongo bongo bado, kwa sababu sio high school. Japokuwa ni unafikia darasa la 11.
Yeah.
Form 1 mpaka form 4 inakuwa darasa 11, 5 na 6 ni darasa la 13. Kwa Tanzania form 1 mpaka form 6 ni madarasa 13 badala ya 12. Na ndio maana tukienda chuo kikuu kozi nyingi ni miaka 3 ili kufanya miaka hiyo 16 kuanzia darasa la kwanza mpaka bachelor's degree. Lakini ukienda Kenya darasa la kwanza mpaka la 8 primary, form 1 mpaka form 4 miaka 4 inakuwa ni 12 years. Alafu ukienda chuo kikuu unafanya miaka 4. Kenya wanafanya miaka 4.
Aonaga
Kwa kuja kujumlisha inakuwa ni miaka 16 ile ile. Kwa hiyo sio kwamba wamekuwa wamefanya ajabu, no. In the end 16 years ni 16 years zile zile mpaka kuanza bachelor degree.
ukikaa ukifikiria miaka mingi, kumbe watu wana miaka mingi shule.
Na hapo sasa changamoto sana kuja ni kwamba hapo unapiga miaka 16 unamaliza bachelor alafu unakuonyesha na masters alafu unapokea mshahara shilingi 1,200,000.
Huyu anauliza, can a form 3 student apply for a type of scholarship? Hiyo ni mtaalamu wako, hebu mjibu.
None.
Anasema, can a form 3 student apply for any type of scholarship?
No, just study in your country until you have bachelor degree, just to be in the safe side.
Sidhani kama kuna kuwaga unakuwaga na high school degrees like scholarship kutoka nje ya nchi kuja hapa, si ndio?
Kwa sababu kwanza moja, Marekani huwezi kuwa high school una miaka 19, 20, 30 huko unakuja kusoma high school.
Ni kweli. Uko Bongo watu wazee
Kwa sababu ni kwamba huwezi kuta wewe ukidate na yule mtu, ukidate na high school mwenzako, maanake umebaka. Kwa ndio maana lazima ukafanya GED.
bado ya kwa sababu ya kama Alex siku atakamaliza high school anamaliza na miaka 17, hapo bado mtoto huyu, huwezi kumix na hata miaka 20 na yeah.
Sawa. Ndio hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Kwa ndio maana mtu akitoka katika mfumo wa chuo wa shule akafikisha miaka 18 lazima akafanye GED, yani akafanye ile MEMKWA ya nani ile, yani afanye ile mtihani kama vile practical candidate. Usiingie darasani na hawa watu.
Yeah. Yeah, ni kweli wanakoga na nani. Mimi sitakuwa mimi nilikuwa naendaga kutranslate wale ambao wakuta watu labda drop out high school nini, then baadaye wanakuja wanataka kwenda kurudi shule wapata degree yao, wanakuwa na klasi zao tofauti, yani hawaendi kuwa mix na wani, wanakuwa na college yao. Kama hapo wanaitaga Choices School, sijui Choice High School wanaziita. Nilikuwa naendaga kutranslate kule, yani wachanganyi na wao, kwa sababu unakuta labda ushavuka umri nini, hawezi kuja kuwachanganya na wale watoto wadogo, labda wanaona bad influence.
Yeah. Kwa hiyo ni kwamba ushauri tu wa kwanza naambia mtu kwa haraka haraka, kama unataka kusoma nje, scholarships nyingi ziko kwa niaba ya master's degree and PhD.
Yeah.
Hata kuona ukiwa umemaliza high school form 3 sijui form 6 whatever itakavyokuwa, scholarship za bachelor's degree ziko chache chache mno. Kwa hiyo usije ukapoteza, unaweza kuta apply na kwambia unaweza ka apply, lakini usiweke plan kwamba lazima nipate.
Yeah. Pata.
Unaona, kwa sababu ziko chache. Lakini masters kama una GPA nzuri, unajua jinsi ya kuapply, unaandika CV, scholarship ziko nyingi, ni wewe tu ndio utakavyoamua mwenyewe.
Kweli, ni kweli. Yeah. Alafu Bongo, tatizo la Bongo huko watu wanaonaga kama scholarship kitu rahisi rahisi tu. But
Na mimi naambia watu kitu kimoja, kama wewe umepata ile matokeo division mbovu, unashindwa kupata bodi ya mikopo ya Tanzania, alafu unategemea Marekani kupe scholarship.
sisi wenyewe huku kazi.
Let's be honest, yaani umeshindwa kwenda Teofili Kisanji kule Mbeya,
Kwanza kwa uchungu na hela zao, yani wakupe ovyo ovyo tu huko mtu wa nje.
ndio
Hapo huko wengine wapati. Alafu ya Bongo, I don't know, labda kwa sababu Bongo watu wanakuwa waelewi au ukiwaambia, ukitaka kuwaambia wanakuambia kama unawanyimia opportunity. Ni vitu ndio hivyo, hiyo ndio uhalisia. Huyu anasema
Kenya kwamba wanataka kumigrate to the 664, which is going running up as opposed to 644 education system. In the end ni kwamba nani, in the end hiyo 664 ni almost in the end ni 16 years zile zile, haibadilishi kwamba yeah, ni kwamba ni miaka 6 primary, Sekondari ni miaka 6, inakuwa miaka 12, sababu high school zima miaka 12, alafu chuo ni miaka 4 ambayo ni miaka 16.
lazima Yeah.
Yeah.
That's okay. Au kama wana maswali, hamna mtu mwenye maswali. Primary mpaka class 6. High school will be mpaka from au university 4 years. That's how they do in Kenya. Wanakwanza from
Ndio nani, ndio wanataka kufanya kitu kama cha namna hiyo nadhani, yani kwamba kwa sababu sasa hivi huwa the system ni mpaka darasa la 8, alafu unaenda kufanya 4, unataka kufanya 6 6 6 4.
Oh, 10 na kwa badala ya so many years wanafanya 10. Wanataka iwe 10. Oh, 12 and never mind 20. Hold on. 6 6 4.
No,
That's a lot of years. Oh, it's still the same.
no, yani kwamba in the end ukija kwa kazi tote mpaka umalize degree ni ile ile, ibadiliki.
Yeah. Bye, why?
Wanachobadilisha ni kwamba ni ile tu form kwamba shule ya msingi ishie wapi, sekondari iwe ni wapi, unaona, iwe junior na high school, whatever wanavyoweza kuvifanya hivyo video.
Kama Marekani. Yeah, kwa sababu
No, sasa hivi ni kama Marekani walionayo.
hold on. Marekani ni first grade mpaka ndio grade gani ndio inakuja na ingine katikati. Wanaitaje
Sasa ni kwamba
middle school?
Marekani darasa la kwanza kindergarten mpaka hiyo darasa la tano la sita, alafu then unaenda kwenye kuna middle school hapo katikati.
Middle school ni miaka miwili
Miwili nani miwili.
miwili, kwa sababu Alice shule yake imeunganishwa mpaka middle school. Haina ile separation. If iko hapo.
Yeah, Benedict ni separation kwamba unaweza kindergarten mpaka fourth grade, 5 na 6 anaenda shule nyingine, alafu middle school ni shule iko jirani yake, ni gate shule pembeni, ambao ni madarasa mawili, alafu ndo anaenda ile kumalizia high school.
Yeah, I think separation. Ya, kama Alice angekuwa anaenda shule ya serikali, alivyoanzaga kulikuwa na shule pale na kindergarten. Then kutoka hapo sijui unaenda class nyingine. Then kutoka hapo nikaona mbona ya wanazigawanya. Sijui kwa nini wanazigawanya.
Yeah. Sometimes huwa ni kwa sababu tu kwamba ni zile district, ni kwamba kutokana na maeneo aliyonayo, unaona kwamba sio makubwa sana, sio kwa kitu kama, alafu ni kwamba kawaida unavyokuwa na watoto kwa kindergarten au mpaka first grade ya madarasa ya chini sana, kuna coordination nyingi sana kisheria, muda wa lunch huo muda gani, kwa sababu huwezi kuchukua tu kindergarten na first grade mfano wanaenda kwenye lunch, alafu mtu wa fourth grade au fifth grade anakupa around, what if akimbully huyu mtoto?
Oh, kweli.
Ya, kwa kuna hivyo vitu vya namna ile pale.
Wana kindergarten, lakini kindergarten yao iko kwenye church. Kwa sababu shule yenyewe siko karibu na imeunganishwa na church. Lakini kuna jinsi walivyo separate. Kwa hiyo wao wanakuwa wanafanya vitu vyao huko na huku wa
Yeah. Kuna protection kubwa sana ya masuala ya nani ya watoto.
first grade, eighth grade wanakuwa lunch room ni tofauti, lakini wana time zao tofauti, wanaenda lunch labda first year maybe 10, wengine hivi, yani wanakuwa na nani yao tofauti. Sema ndo wao wana 1 to 8, then sekondari inakuwa different na another area mbali kidogo. Yeah.
Okay. Bwakila anauliza kwamba Tanzania si education system ni standard inayofuata na nchi gani kubwa?
Hiyo
Almost zinataka kufanana lakini ni tofauti.
so,
Tanzania ni kwamba, yani ni kwamba in the end ilitakiwa mpaka kufikia kumaliza high school ya miaka 12. Tanzania ni miaka 13. Kwa sababu darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4 ni miaka 11. 5 na 6 inakuwa ni miaka 13, lakini dunia nzima, karibia dunia nzima mpaka high school ni miaka 12. Unaona, hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ukimaliza hiyo hapo, utofauti upande wa chuo kikuu Tanzania tunasema ni kozi nyingi ni miaka 3, lakini ukija kuangalia zile number of total units au credit hours dunia nzima zinabidi ziwe sawa, ni 120 minimum credit hours. Sasa Tanzania tunachokifanya ni kwamba tunasoma ni miaka 3, lakini unasoma kozi nyingi in a semester. Yaani unakuta mwanafunzi anasoma kozi 8.
That's a lot.
Marekani unasoma kozi, kusoma tu kozi 5 lazima upate kibali.
Yeah.
Una
Huyu anauliza,
Bongo mtu anasoma kozi 9 afu anasema mimi kichwa sio kichwa. Ndio maana una desa tu kule, unakamata hapa na pale na stress zako umemaliza.
there was a trend a few years back of people from Tanzania and Nigeria travel to the US to give birth. What's the benefits? A lot. Like the benefit coming your child.
Yeah. Kwanza kikubwa,
Huh?
mtoto anapewa uraia, yani kwanza kwa kichwa mle pale unapewa uraia. Ila ukienda balozini pale tuenda kuomba visa, alafu unaona na litumbo lako, uwezekano wa kunyimwa ni mkubwa mno, kwa sababu ni kwamba wanajua papa yako ni kuja kuzaa Marekani.
Japokuwa hakuulizi hilo swali, huwezi kuuliza swali kwamba wewe ni mjamzito, sababu watakana sababu za kunyima visa ambazo ni legit, lakini hawezi kuambia tumekunyima visa kwa sababu ni mjamzito.
Yeah, kwa sababu anajua tu, ah, huyu anaenda kuzalia kwetu, so inakuwa inami another burden to our country.
Ila
No, they don't. Yeah, the benefit is like once your child is born here, is an automatic citizen, and to become a citizen of America is a big deal in the world, pretty much. So that's it's not only that back then. There's people still do it if they can get it, they can get away with it. People still do it. Not only Tanzania or Nigeria, every country they do it. They do.
Wachina wanaongoza hiyo.
Wale Wachina wa Mexico tu hapo, watu wanavuka boda, yaani wa Mexico wenyewe hapo. Yeah, it's a benefit, a big benefit. It's like somebody asks you, like, you want to be a citizen of Tanzania or you American, which one would you pick?
Wanakwambia bwana, Bongo siami, Bongo kama New York bwana, uniambie chochote mimi.
Exactly. So there's a lot of benefits of being a citizen of United States of America. Then on top of that, that child was born in America, when she become or he become 18, all right? They can file for their parents. Sindio?
Yeah. 21.
21 now. Oh, it's 21.
Yeah.
Yeah, file for their parents. So that's a benefit to the parents are going to become citizen because their child was born in America. Yeah. Na watu wanafanya hivyo. Sasa kuna Watanzania moja juzi niliambiwa hapa amenaniu mke wake anakuja anatafuta apartment for few months, mke wake anazaa, baada ya nani anarudi. Nyumba nyingine anazaa watoto wawili wote wamezaliwa hapo. Kwa hiyo kuna benefit zake tu.
Yeah.
In future
Hata kama ukirudi na mtoto akaishi kule, ni kwamba mtoto akimaliza high school akitaka kuja chuo kikuu hasumbuki kama vile wewe kwanza utafuta kwanza nitafute visa. Anapa yeye tayari passport yake ina mwewe.
na yeye mwenyewe tayari kashazaliwa kwao, hawezi kumtupa mtu wa arudi.
Hawezi kwanza ngoja nikuja Marekani, ngoja nitafute work permit, sijui nitafute social, anazo zote. Siku ya kuzaliwa anapewa social, anapewa birth certificate.
So
Yeye akitaka kurudi huko anapanda ndege tu anarudi kama anakuja chooni, anarudi kwao.
easy easy. Unaambiwa hello sir, fine. Your name is Sir Fine au anamaanisha nini? Oh, you fine sir, anamaanisha. Oh. Maswali mengine jamani hapo nini?
Najua inabidi tumalizie wewe ukalale.
Nifunge macho kidogo then tuta resume in few days.
Yeah.
Kama hawa watu wana maswali nini?
Kuna mtu mmoja aliuliza swali kwamba kama bado unafanya mambo ya blogging, ya bado ninayo, sema tu jina sasa hivi la kwenye blog ni inaitwa ni ebmscholarships.com. Yaani hapo una post blogs na mambo mengineyo ya.
Ah.
Kwa tunaendeleza,
Waambie waje kusubscribe na kwangu jamani, nipate pate hivyo na mimi lakini I need to be more consistent to put some stuff.
inabidi
Yep, I need to. Yeah.
kuna mfano kama ilikuwa lini juzi hapa nimeposti ya dada mmoja Mkenya just 21 ambaye amekuwa amedili na masuala ya YouTube, anapokea hela za Kenya almost 1.5 million Kenyan shillings ambayo ni kama dola 14,000 kwa mwezi, kila mwezi anapata. Miezi ilikuwa ni midogo sana, kama dola 10,000, 12,000 kwa mwezi.
But
Just YouTube.
wow, anafanya nini yeye? Mpaka nani amenani hivyo? Ana content gani zake ana kwenye nani yake channel yake?
Sijafuatilia content zake, ngoja niangalie, lakini nadhani yeye anadili na content kama vile mambo ya nani. Mara kwanza alikuwa anafanya kama vile mambo ya entertainment overall, ila sijajua specific kwenye vitu gani. Ngoja nitaiangalia ya. Ningesema kuna faida nyingine, malipo ya watoto wanayapataje wazazi walioko Tanzania? Mzazi kwa Tanzania ni kwamba obvious, kama ni Mtanzania, obvious lazima ufaili kodi kwanza, lazima ulipe kodi ya Marekani.
Watu huyo au anamaanisha malipo
Anamaanisha kama wewe ukizaa mtoto wa Marekani alafu kama kuishi Tanzania
afu ulipo tu kwa sababu umeza Marekani.
huwezi kulipwa kwa sababu na mtoto wa Marekani. No, kodi inalipwa ile tax credit inalipwa kwa mlipa kodi.
Kazi ukalipa kodi ndio maana unapewa hiyo, yeah. So kama una afu unapewa.
Yeah.
Labda Canada, so labda Canada wanafanya hivyo, si ndio? Lakini sio Marekani. Canada si kuna watu wa Zanzibar ndio wanaenda kufanya ukimbizi huko afu wanapewaga pesa au?
Sasa ukiwa mkimbizi Hata Marekani unapewa hela kwa kipindi fulani, sio forever, ni transitional time, yeah.
Yeah, huko hapa yani you have to file taxes, you have to work. When you work every month or every time, whenever they take your salary, they take taxes, they file. And if you have a child, you get some credit back. If you make more than what they consider poverty, right? You don't get that.
Yeah, there is a poverty line.
If you make a loan, then that's where you get something back. So kuwa na mtoto, it doesn't mean you always gonna get something back.
Yeah, unaweza kuwa na mtoto ni wewe Bill Gates, so
Exactly. Nani atakupa hela? Utakuwa unawanyanya maskini sasa.
hata hii stimulus tumepokea sisi Kajambanani, sio wamepokea kila Bill Gates wapokee hiyo stimulus.
Hawapokei tena. Hawapokei tena.
Yeah.
Higher education there. What do you mean higher education? Diploma, degree, bachelor's, that's naulizia. High school.
Nasema kwamba what is your advice for Tanzanian who want to take higher education? Overall, kwanza swali ni kama hivi, what is the difference kati ya kuchezea Simba na kuchezea Real Madrid? Just ask if you see that difference, that's the same difference kati ya chuo kikuu cha Dar es Salaam na chuo kikuu kilichoko Marekani au Uingereza, kwa sababu ni kwamba equipment ni tofauti, completely tofauti. Wewe unasoma Tanzania unatumia kitabu cha mwaka gani? Mimi natumia kitabu kutoka mwaka huu, mwaka jana. Wewe unatumia mwaka 70, kiko library ukienda vitabu vya miaka 70, miaka 90.
Yeah. Ukiandika paper una refer vitu vya miaka 60
Bado sasa hivi unasoma kitabu cha How Europe and Africa cha Walter Rodney kama ndio base ya maisha sasa hivi. Rodney ameshafikia miaka hiyo.
badilika. Yeah.
Kwa the benefit, first of all, you get the quality education. You get education ambayo ni kwamba mfano utumiaji wa vitabu ni most modern. Hicho kitu kingine. Haya, equipment unazotumia kama ni kwenye science ni tofauti, technology ni hali ya juu.
Ya juu. Alafu ukienda ni computer nini hiyo zote zinakuwa available, kuna library. Wakati I don't know, maybe some Tanzania kuna vitu kama hivyo, resources zipo, lakini yani huku resources zipo. Kama hapa mimi hapa nyumbani kwangu nikitembea tu chini 10 minutes kuna library, public library, you can just go in and get a book. Okay, unaenda kama let me say kuna section ya vitabu au unakuta kitabu hapa unaambia, "Oh, I need this book." Kama hakipo pale, wanatoa from another library all over the country, wana bring, you get, you borrow it, by 2 weeks unarudisha. Yani resources kwenye
Alafu kitu kingine ni kwamba, ngoja nimuulize swali moja. Wewe umesoma architecture, mfano udesign majengo. Umezaliwa Kasulu. Darasa la kwanza mpaka la saba umesoma Kasulu. Ukaadvance, ukafaulu, ukapata masomo makali, ukaja Kigoma mjini. Ukaja kupiga form 1 mpaka form 4. 5 na 6 ukaadvance ya zaidi. Ukaenda Tabora Boys wewe kichwa, ukamia Tabora. Chuo kikuu ndo kaja mwanako mkuja Dar es Salaam ku apply chuo, kaja chuo QUD. Experience yako ya majengo yote ni ya Kasulu, ya Kigoma mjini, ya Tabora na Dar es Salaam. Na yale ya majengo uliyaona mengi umeona kwa nje, huja kuingia kwa mle ndani kwa majengo. Na ndio maana ukiangalia mimi mfano ukamleta yule architecture wa Tanzania na mimi hapa tu design nyumba. Mimi na design nyumba ambayo ni nzuri zaidi kwa sababu nimeziona nyumba nyingi ndani. Nikiangalia nyumba za Kitanzania nyingi nzuri ni kwa nje, kwa sababu wale wa designers wengi hawajawahi kuziona nyumba nyingi kwa ndani.
Unakuwa na
Ndio maana nyumba nyingi kwa nje, kwa sababu mna nyumba kali inavyoonekana, sio geti kali, lakini kaangalie choo kimedesigniwa namna gani. Kaangalie jiko.
kama ndani, yani kuko tofauti.
Unaona?
Angalia nje nzuri, lakini
Haya. Mtu ana design barabara hawezi kuwaza, je, hii barabara ni kidesign, sehemu ya mtembea kwa miguu iko wapi? Sehemu ya mwendesha basikeli iko wapi? Kwa sababu hizo concept hazipo.
Hakuna.
Unaona, nimejenga gorofa, je, hii gorofa mtu kilema ataingiaje kwenye hii gorofa? Hawaangalii vile kwa sababu there are no rights of people with disability. Lakini kwa mimi kuwepo kusoma huku nje, nimekuwa exposed kwenye haya mazingira. Kwa hiyo nitakuwa na nikisema kwa exposure yangu itakuwa ni kubwa. Nikisema design kitu fulani.
Au kama Bongo unakuta watu wanajenga nyumba afu wanapiga magrili nje. Sasa imagine moto ukitokea utapitia wapi? Kitu ushapiga.
Yeah.
Sasa nyingine nasema, ah, I see. Sasa hivi now I know kwa sababu nishakuwa exposure na huku naona. Lakini nilipokuwa Bongo Bongo wala niko na
Kule unasema kwamba kule ukiungua mle ndani wote umetokea mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu, Mungu ndio anakuambia okay grill, muondoe kama mfungwa.
hakuna escape route, yeah? Hakuna, hamna emergency nani, hakuna. Kwa hiyo exposure inasaidia. Wewe unasema ya
Kwa tunasema kwamba exposure ni muhimu. Kwa hivyo hivyo ni vitu muhimu sana vya kuviangalia kwamba unavyokwenda sehemu nyingine unajifunza.
yeah.
Unaona, it's not just academic ile pale academic darasani.
Huku lazima amepata opportunity, amekuja Marekani, anakuja kusoma PhD. Na vivyo unaweza kupata opportunity ya kufanya kazi Lakini imagine Tanzania, unaweza kwenda shule chuo kikuu pale ukasoma afu bado unafanya kazi. Like kama wako sijui. Kuna yani kama huku yani unaenda shule, unapiga masaa yako, kuna jinsi afu kitu kingine, jinsi Tanzania system yetu ya shule asubuhi mpaka jioni shule, that's it. Wakati huku kuna jioni mpaka usiku, kuna weekend, yani kuna kwa ile flexibility ile.
Yeah.
Alafu kipindi sio unaingia asubuhi masaa 8, kipindi kimoja hicho labda class 2 hours, then you go to another one to another. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ku pick up your classes wherever you want, kusudi mwenyewe baadaye uweze kwenda kazini. Kama mimi miaka yote naenda shule, naenda na kazini, nilikuwa nachukua, nilifika to the point I'm taking part time kwa kusudi niweze kwenda kazini, kusudi niweze kuishi. Lakini kifika Afrika, yani kibongo, let me say what I remember, yani uende shule na kufanya kazi, it's impossible. Yani ina maana ukienda shule
Alafu kitu kingine, yani tu overall ni kwamba wewe chukua yako, umezaliwa umekulia Kigoma, afu unachukua Kigoma, afu unachukua kiko Morogoro. Obviously ukienda kwenye mkoa mwingine unajifunza tamaduni mazuri na mabaya ya nchi ya mkoa mwingine, unachukua, yani ndio kile pale. Kwa ukija hapa hatumaanishi utakopi na kupaste kila kitu.
ya, akili inapanuka.
Yeah, kuna vitu vingine kumbe kwa mfano ningekuwa Bongo, ukimpigia simu mwanamke hajapokea simu, unauliza kwa nini hujapokea simu? Ule ni sio ustaarabu. Huyu kwa nini muulize hujapokea simu?
Au kuna ya kupigia simu mara moja hujapokea, utapigiwa simu wewe mara 50 kidogo.
Ndio hivyo.
Yaani kama vile wewe una kazi ya kufanya, wewe ni kujibu simu tu. Ah,
Kwa sababu mimi nikuwepo hapa, mimi mwenyewe tu hapa. Naweza nikawa niko hapa, unanitumia message naiona, lakini sitaki kujibu, sina muda. Yani I'm not in the mood of responding.
Junior Emmanuel huyo ndio nani, ile video yake niliposti wa kilimo. Anakwambia kabisa kuna resource allocation and utilization, kila mtu yupo sawa kwa sehemu yake. Yeah, that's true. Yep.
Yeah.
Yep.
Ni vitu vya msingi mno, yani kwamba yani katika vitu vya namna hiyo kwamba
Kuja Marekani, amekuja kwa Marekani kusema masuala ya kilimo, maua I think, kwa nani kwenye maua au vegetable. Then ametoka Marekani ameenda China. Na before that alikuwa ulikuwa Israeli.
Israel.
Yeah? Kwa hiyo na yeye mwenyewe anaona, kila anakwenda anajifunza vitu tofauti, vitu tofauti.
Kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba mwenda bure sio mkaa bure. Unataka kuokota pochi la mzungu.
Na ni kweli. Ndio zake sana tuonyesha experience ya Marekani, ya Israeli, ya China. Yeah, yani I like to see those videos. Nikikaa nasema okay, let me go, let me watch, yeah.
Alafu ngoja nipe tofauti moja nyingine tu ya kawaida. Wewe asilimia kubwa, sizungumzii wote, asilimia kubwa. Mfano kama uje kutoka Tanzania ukaenda katika nchi za wazungu, Westerners wenyewe, ni kwamba whether you like it or not, asilimia kubwa ni kwamba kuna respect ya uoga akikutana na mtu wale mataifa, hata yeye mtu akuwa ni fala. Yaani ukachukua homeless Marekani ukampeleka Tanzania akakutana na mtu mwenye PhD au akutana na waziri, waziri anaongea kwa nidhamu kwa sababu tu yule huyu ni mzungu. Unaona, wewe utakapokuja hapa kuna confidence fulani na kwa sababu unaona kwamba mbona mafala tu wengi na wenyewe humu.
Alafu video kama ile kibongobongo, kuna ile kama si ndio uoga kama unavyosema bosi wako, yani bosi tukapiga naye story, yani uko kama unamuogopa. Ah, hapa tukapiga bosi story nini, watu wanatoka wale sio bar tunaenda kutoka.
Yes.
Yani, yeah, I mean,
Kuna vitu vina vile pale. Ndio maana kwa mfano mtu akuuliza jina langu.
yeah.
Zamani kabla sija Marekani jina langu ni Makulilo. Unataja last name kwa ile sasa mimi mtu anafika Marekani jina lako nani?
Yaani,
Jina langu ni Ernest.
yeah, unaipiga
Unaona? Kwa hata kama ukiwa ni una PhD, you don't introduce yourself mimi Dr. So and so. No. Joe Biden akipiga mtu simu, oh, this is Joe. Hajizu mimi this is Mr. Biden. No.
guidance madude gani? Yeah.
This is Barack. Hazu kusema mimi ndio Mr. Obama, no.
Yeah, that's true.
Unaona?
Yeah, by your person.
Lakini bongo bongo anaweza, unaongea pana doctor au senior professor so and so. Okay.
Yeah.
Kuna hizo complication nyinginezo. Kwa kuona ya wenzako yanasaidia kwa kiasi kikubwa mno.
Sana sana.
Mfano tuchukulie kwamba swala la mavazi. Mimi kwa Marekani kuna vitu vingi is not a big deal tena. Kwa mfano kibongo bongo kuna ile British culture kwamba lazima upige tai.
Yeah.
Mimi nilikuwa na tai zaidi ya 400, 360, 400 Bongo.
Du.
Kwa hiyo unaweza kupiga tai karibia kila siku.
Au unaonekana kama ukiwa na tai ndio unaonekana mtu wa heshima.
Lakini sasa kwamba hapa mimi kwamba ukiniambia tu kwamba Lini umesha kuvaa tai mara ya mwisho? Unaweza katika miaka kama 4, sijui mingapi, 3. Na hiyo ukivaa hiyo kila mtu anakuuliza labda kuna tukio gani? Unaona?
Yeah, what's special occasion?
Kwa kuna vitu ambavyo sio big deal tena. Unaona hapa sasa hivi Tanzania mtu akiwa na iPhone, hata kama ni msomi, anaona ni big na macho matatu. Okay, iPhone si simu.
Yeah, so what?
Unaona? Kwa ukiwa huko nje kuna vitu vingi is not a big deal anymore. Simu ni communication. Yes, nachukua iPhone sio sababu ya fashion, kwa sababu features zinazokupa zipo zinanisaidia mambo yangu mengi.
Ya feature ni ya kuna muhimu wako.
Na kuona gari hii hapa kwa sababu itanisaidia hii hapa, sio gari kwa niaba ya kumpigia mtu bakola. Unaona? Kwa kuna vitu vingi sio big deal tena. Na kuna laptop hii hapa kwa sababu sio kama nakuwa na Mac kwa sababu tu na Mac, no. Kwa sababu labda feature hizi hapa zinanisaidia mimi katika project ninazozifanya ziende katika kitu fulani. Kwa kuna vitu vingi zile mambo ile status za kipuuzi, zile sifa za kijinga za uswahilini unaondokana nazo.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa I mean, in my opinion kuna hizo advantage ambazo zinakuwepo katika mazingira hayo hapo.
That's true. Naona watu wame mute.
Yeah, wewe sasa hivi mbaki dakika moja mbili uende kulala kwa sababu kwako itakuwa mimi naingia saa 7, kwako itakuwa saa 8.
Nane, ya.
Yeah, it has to be a fair uweze kusinzia.
Mwenzangu. Hapo nikiamka asubuhi na kopo langu la chai, eti chai, coffee ya nini Africafe, lazima hiyo. Maana kupiga 16 hours. Si mchezo. Mungu anisaidie kapata na crazy assignment. Maana yake ukipata crazy assignment unajuta, unasema "Da, kwa nini hata nilipika?" Lakini hicho ilikuwa poa.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Wamemute, kwa hiyo sisi tuwaage.
Yeah, bit waage.
Tuwaage. Tutakutana tena days.
Yeah, tutafanya basi hiyo weekend ukisha utakapokuwa na muda let me know, tutafanya hiyo hapo.
Sawa. Labda watu waandike labda wanataka tuongelee kitu gani, comment, wasuggest, waseme wanataka tuongelee kitu gani.
Lakini nje. Yeah.
Labda tutajaribu YouTube.
Yeah. Nikienda Tanzania nitarekodi video zaidi ya 1000 ndani ya mwezi. Utaona.
Utaweza wewe. Utaweza I say.
Yeah. Kwa sababu nikitaka tu nje, nikitaka nje kama nimetoka sehemu ninapokaa, nikitoka nje pale anapita kuku na mrekodi kuku na vifaranga vyake, ni video mimi.
Nataka kufukuzana, naona ngoja nikakamua. Wewe unajua kukamua ng'ombe?
Sio professional.
Eh?
Ile professional ya hivi no.
Kuna watu wanasema, shwa, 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 shwa. Kuna shangazi yetu alikuwa na nani? Wana ng'ombe. Kuna mtu dada yetu mmoja, dada Beti. Yaani kwa tukienda kwa shangazi basi mimi nakaa na shangaa nini. Namwangalia na shwa shwa shwa. Yaani wazo sasa ile ng'ombe hawezi kumpiga teke ule.
Kuna dada moja anatumia simu.
Kwa experience yetu, yaani ilikuwa nikienda kwa shangazi nienda kukaa ile asubuhi, anakaa anaamka mwenyewe anaandaa vitu vyake, mafuta nini, anakaa pale. Tena anakaa chini mwenyewe anaanza kuna nini. Yaani nakaa naogopa mwenyewe.
Sasa ile video ukirekodi video kama namna pale unapata views za kutosha.
Exactly. Yaani kuna vitu vingine.
Kuna dada mmoja Mkenya, yeye YouTube yake sijui kama anakaa kijijini, lakini video zake za vijijini. Anapika ugali kwenye jiko la kuni ya mapiga yale pale, kaangalie views milioni 2, 10,000.
Wow. Watu wanashangaa ambao watu hawajaviona hivyo.
Na video nyingine mfano anachukua ng'ombe anatoa kwenye zizi anawapeleka kula manyasi. That's a video.
Mtu anapiga views.
Yeah. Kwa mimi nitashindwa kufanya, nitaenda mnadani wanavyouza sijui mbuzi sijui wanavyochinja kule, mimi na rekodi. Nimefurukuta sijui huku, mimi kazi yangu ni kwa pa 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 mpaka watu watakopa. Yaani mpaka watakoma, watachagua wenyewe.
Anasema Bonifasi vipi tena anatuletea mambo ya vijijini sasa?
Wewe utakuwa ni jukumu lako is education.
Kuna watu hawajawahi kwenda Afrika, hawajawahi kuona hizo nani, kwa hiyo wana enjoy kuona vitu kama hivyo yani.
Exactly.
Yeah.
Nitaenda kwenye mbuga ya wanyama. Naenda kwenye mbuga ya wanyama tarehe 4 Septemba.
Chabuku.
Unasema? Yeah, tayari.
Unaenda na kampuni gani? Ungemuunga unganisha mdogo wako.
No, hiyo ni group trip, kwa hiyo ni cheaper.
Mnakuwa na group. Kuna wenzako mnakuwa nao.
Tunaenda asubuhi tunarudi jioni usiku.
Mnaenda mkoa gani?
Ni ile mbuga ya wanyama ya nini? Saadani.
Saadani, yuko wapi?
Ambayo iko katikati ya Bagamoyo na Tanga. Masaa matatu toka Dar.
Oh, really? Hivi Mikumi ni masaa mangapi? Sidhani kama Mikumi ni mbali.
Ni around 2 going to 3 nadhani.
Oh, Saadani. Kuna nini huko yani special like animal?
Ndio kuna ule, kuna nani, kuna ule mto Wami.
Yale maviboko ya mto Wami, afu kuna wanyama wote top, unajua wanyama wote, matwiga, marude gani, yote hapo kama kawaida. Lakini vile ni na ule mto Wami. Kwa hiyo mimi nikisema kwamba na kutoka kuna ile ride ya kwenye boti ya mto Wami, mimi nikiweka tu kamera yangu pale, mimi narekodi, hata siongee chochote kile pale.
Pengine kwenye boti kwenye mto Wami.
Yeah.
Unajua kuna mto Wami una mambo ule unajua eh?
Kuna no, una viboko. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo hamuendi kwenye viboko.
Viboko mpaka na kiboko unajua kuna mambo.
Mamba sio sana kwenye, sidhani kama wanakuwa nao kwenye viboko, najua wamo.
Hawezi kupindua boti huko.
Hamna.
Wow.
Kuna sehemu wanapokuwepo ni kuna sehemu yao ambayo wanakuwepo, kwa muendi kule. Kwa hiyo wanajua sehemu ambazo wanazoishi.
Yale wao wanani matua gari wanajuaga sasa.
Alafu kwenye gari mimi ni kurekodi. Kwa hiyo masaa 10 nitakuwepo kule pale nimerekodi videos ngapi? Yaani nimenunua hivi vidude vya nani, hizi charger extra. Hizi charger extra hizi hapa nazo jumla nazo sasa hivi nazo 6. Yaani ziko kama 3 ziko 6. Kwa hiyo naenda kwa kazi yangu mimi ni kubadilisha tu betri.
Kweli. Ya utaenjoy kusema kweli utaenjoy.
Yeah. Nikitoka hapa inabidi wanipe na ubalozi wa kuwa nani kabisa wa nani wa utalii wa Tanzania.
Wakati upewe sasa.
Yeah, kwa sababu nitadondosha videos nyingi mpaka wachanganyikiwe watu.
Player kama alivyofanya Boss Lady.
Yeah.
Haya bwana, ngoja mimi nikuache.
Ah, basi wewe nikutakia usiku mwema kwa kwako.
Asante. Haya, kwa hiyo ndo ninaniwa hapa. Nizime afu ni save.
Yeah.
Si ndio?